Alichokifanya. Haleluya. Tunaona kwamba Kristo Yesu ili afanye jambo lazima awe katika mazingira fulani ambayo yanamfeva kufanya hilo jambo. Haleluya. Ili ufanye kitu lazima uwe kwenye mazingira ambayo yanakubaliana na kufanya hicho kitu. Haleluya. Kwa Kristo Yesu anakuja duniani kama mwanadamu, anazaliwa katika hali yetu ya mazingira ya kwetu sisi ili aweze kufanya jambo. Ili atuokoe, ilimpasa yeye kuwa katika hali yetu ya kawaida kama sisi tulivyo. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba Kristo Yesu inamtaja kama Yesu mwanadamu. Amen. Inamtaja kama Yesu mwanadamu, haleluya, ambaye ni Mungu katika hali ya mwili. Haleluya. Kwa hiyo ilipasa mazingira yawepo. Ilipasa mazingira yawepo. Baada ya mazingira kuwepo, naye aje katika mazingira hayo ili aweze kufanya nini? Kutuokoa. Kipindi mwanadamu anatenda maasi au anafanya uovu, Adam kipindi anafanya uovu, alifanya katika mazingira fulani. Haleluya. Alikuwa katika utukufu, yale mazingira yalikuwa na mfeva kuwa na utukufu wa Mungu ndani yake. Amen. Lakini baada ya kutenda dhambi anatolewa kwenye mazingira ya utukufu. So Kristo hakuja kwenye Edeni. Kristo anakuja kwenye mazingira ambayo mwanadamu yupo. Haleluya. Isingewezekana Yesu kumwokoa mwanadamu akiwa mbinguni. Ilitakiwa muokoe akiwa wapi? Hapa duniani. Haleluya. Ilimpasa kumwokoa mwanadamu akiwa hapa duniani. Ndio maana Kristo Yesu anakuja anakufa kwa ajili yetu sisi ili tuweze kuokolewa. Filipi 2:6-8.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya nani? Alikuwa namna ya nani? Ya Mungu. Akasema, anaendelea asemaje?
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Hakuona kuwa sawa kule namna ya Mungu kuwa ni kitu cha kufanya nini? Huyo anayetajwa hapo ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe. Anasema kwamba alikuwa namna ya nani? Biblia inasema alikuwa namna ya Mungu, lakini hakuona sawa kule kuwa namna ya Mungu, yani kuwa ndani ya utukufu wa Mungu kwamba ni kitu cha kujivunia sana. Haleluya. Kwa anauacha utukufu wake, anakuja katika hali ya nini? Ya mwili. Ukisoma Biblia hii inasema hali ya utumwa, si ndio? Kwa namna ya utumwa anauvaa mwili kwetu sisi. Anauvaaje? Gabriel anakuja kwa Mariamu, anamwambia kwamba anamwambia mwanamke umebarikiwa, anampa zile heri, anamwambia utachukua mimba, utazaa mtoto, naye ataitwa so and so. Haleluya, haleluya. Kwa uweza wa nani? Wa Mungu. Kwa Gabrieli anakuja na neno la Mungu ndani yake, anamwambia Mariamu. Baada ya kumwambia Mariamu, lile neno linageuka kuwa mbegu ndani ya nani? Ya Mariamu. Mimba inatungika ndani yake. Haleluya. Baada ya mimba kutungika ndani yake, Mariamu anapata ujauzito na anazaa. Haleluya. Anapata ujauzito na anafanya nini? Anazaa. Anazaa mtoto ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya. Katika hali ya nini? Ya mwili. Haleluya. Anamzaa katika hali ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo Yesu anazaliwa katika hali ya nini? Ya mwili, kama sisi tulivyo. Haleluya. Asingeweza kutuokoa akiwa roho, aliweza kutuokoa akiwa katika hali ya nini? Ya mwili. Biblia inasema kilichozaliwa na roho ni nini? Na kilichozaliwa na mwili ni nini? Ilipaswa mwili uje umevaa roho ya Mungu ndani yake ili uweze kutuokoa. Ilipaswa Kristo aje katika hali ya mwili, ndani yake kuna nguvu yote ya uungu ili aweze kufanya nini? Kutuokoa. Haleluya. Na ili uweze kumwokoa mtu lazima uwe na nguvu zaidi ya yule aliyemteka. Naongea. Haleluya. Ili uweze kumwokoa mtu lazima uwe na nguvu zaidi ya yule aliyemteka. Kwa hiyo shetani alikuwa ametuteka sisi. Haleluya. Na mnajua alituteka wapi? Kwenye Edeni pale, si ndio? Baada ya Edeni, sura ya 3 Mwanzo mstari wa 15, Mungu anatengeneza mfumo wa kuja kumwokoa nani? Mwanadamu. Haleluya. So Kristo Yesu anakuja akiwa na nguvu zote za uungu ndani yake. Haleluya. Na tuliona anakuja kumjaribu, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, kama hana uhakika kwamba yeye ni nani? Mwana wa Mungu. So Kristo amekuja ndani yake. Biblia inasema ulipofika utimilifu, mwana wa Mungu alikuja. Utimilifu wa muda ulipofika, mwana wa Mungu alifanya nini? Alikuja. Lengo la kuja tunaliona kwenye Mathayo 1:23, 21 pale. Yeye alikuja kuokoa watu na dhambi zao, yani watu wake na dhambi zao. Haleluya. Kwa hiyo Kristo anakuja kwa mission ya kutuokoa, kuleta ukombozi. Kwa maana nguvu ndani yake ili ya kuja kuleta ukombozi. Hakuna ukombozi kama huna nguvu. Daudi Ameenda kupigana na mji. Baada ya kurudi anakuta mji wake wote umetekwa, wake zake wamechukuliwa, nchi nzima imechukuliwa. Ilimpasa Daudi atoke aende kuokoa watu wake. Haleluya. Baada ya kwenda kuokoa, kwa sababu ana nguvu, anamuuliza Mungu, je, niende? Niende, nenda. Nitawapata, nitawapata, nitawashinda, nitawashinda, utawapiga, nitawapiga. Unaona? Anaenda akiwa anajua kabisa nina uhakika nguvu zangu zina uwezo wa kwenda kuokoa wale watu. Haleluya. The same kwa Kristo. Kristo anakuja anajua ndani yangu nina nguvu ya kuweza kuokoa hawa watu. Asingekuwa na nguvu asingeweza kutuokoa. Haleluya. Mathayo 12 inasema ni nani anaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu akachukua akateka vitu vya yule mtu kama hana nguvu ya kuweza kumfunga na kumdhibiti yule mtu ili aweze kuchukua vitu vyake. Kwa lazima uwe na nguvu ili uweze kumuokoa yule mtu. Haleluya. Lazima uwe na nguvu ili uweze kuchukua vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetekwa. Kwa uokovu unatendeka ni swala la nguvu. Haleluya. Lakini katika mazingira ambayo mwanadamu amepoteza, kwa sababu kipindi Yesu anakuja kumwokoa mwanadamu, shetani alikuwa na uwezo katika dunia hii. Haleluya. Shetani ana nguvu katika dunia hii, katika hali ya mwili. Kwa hiyo yeye ana uwezo na mamlaka katika dunia hii. Ndio maana Yesu anasema nyie ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Haleluya. So Kristo anakuja na nguvu ili aweze kutuokoa, atutenge. Haleluya. Kwa wengine unaokolewa, unatengwa, unakuwa separated na wengine. Haleluya. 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 So dhumuni kubwa ni kwamba sisi tuje tuokolewe. Na baada ya kuokolewa, baada ya Kristo kuja, nini kilimpata Kristo kabla hajaanza kutuokoa? Biblia inasema kwamba alijaribiwa. Alifanya nini? Alikuwa tested mara nne na majaribu manne, lakini yote aliyashinda. Na tuliangalia kwamba jaribu lolote linalokuja ndani ya maisha yako, kuna uwezo wa kulishinda ndani ya maisha yako. Haleluya. Kwa nini unalishinda? Kwa sababu Kristo Yesu alishinda majaribu yote. Na Biblia inasema kwamba alijaribiwa akashinda bila kufanya nini? Kufanya dhambi. Na Biblia inasema alijaribiwa katika majaribu, na tukaona kwamba sababu ya majaribu ni tamaa. Kinachosababisha jaribu ni nini? Tamaa. Tamaa inasababisha jaribu ndani yetu. Na Biblia inasema kwamba sio Mungu anatujaribu wala sio shetani anatujaribu. Hey, kanisa, haleluya. Sio Mungu anatujaribu wala sio shetani anafanya nini? Biblia inasema mnajaribiwa kwa tamaa zenu. Kwa tamaa inazalishwa ndani yako wewe mwenyewe kujaribiwa. Hey, sio kama unaelewa. Kuna sehemu sio shetani anahusika. Kuna sehemu ni sisi wenyewe tumeacha direction, tumekamatwa na tamaa, tunaingia kwenye nini? Jaribu. Sema amen kama umeelewa. Tumeingia wenyewe kwa tamaa zetu. Lakini katika tamaa zetu Mungu alikuja kuondoa tamaa mbaya ndani yetu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu anataka sisi tumtake. Tamaa yetu ni kwa ajili ya kumtaka nani? Mungu. Yesu alizaa. Hapo sasa alikuwa ni mwanamke. Maswali. Yesu alizaa. Haleluya. Siongei kuzaa kwa kukutana na mwanamke. Haleluya. Yesu alizaa matunda. Imesema zaeni matunda yenu na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya. Yapate kudumu. Yesu alizaa. Na kama Yesu alizaa, ilimaanisha sisi tunapaswa kufanya nini? Kuzaa. Yeye kanisa, haleluya. Kama Yesu alizaa, ilimaanisha sisi tunapaswa. Mathayo 4:17, fungua.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tuendelee.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Tuongeze sauti.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yuda nduguye, ambaye walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
Haleluya, haleluya. Hao ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kitu kinachozaa kwa maana nyingine kinajiongeza chenyewe. Haleluya. Haleluya. Kitu kinachozaa kinajiongeza chenyewe. Haleluya.
Kwa maana kimekubali kupanuka na kinachozaa kinaonyesha kinakuwa. Hey, si ndio kanisa? Kinachozaa kinaonyesha kinafanya nini? Kinakuwa. Kitu kisichozaa hakiwezi kukua. Kwa Kristo Yesu anazaa kwa mfumo gani? Kristo Yesu anazaa kwa kuwatengeneza wanafunzi, disciples. Haleluya. Anazaa kwa kutengeneza nini? Wanafunzi. Haleluya. Anajiongeza kwa kutengeneza nani? Wanafunzi. Akamteua, akateua. Biblia inasema alikuwa akipita mtaani, akamwona nani na nani? Petro na nani? Andrea ndugu yake, si ndio? Akamwambia nifuateni mimi, nitawafanya wavuvi wa nani? Haishii kuzaa au haishii kuwachagua, lakini anawapa na majukumu ambayo atawafanya nini? Atawapa. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuzaa anamwambia angalia, mkinifuata mimi mkinifuata, kwa maana mkikubaliwa kuzaliwa na mimi hapa nitawafanya nyinyi kuwa wavuvi. Yaani hiyo kazi mnaoifanya mtaifanya katika ulimwengu mwingine, katika ufalme mwingine. Haleluya. Sasa hivi mnaifanya kwa ajili ya kupata fedha. Lakini sasa sikilizeni, naenda kuongezea kipato chenu kuwa kikubwa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, Mungu hakuachi. Ndio maana Petro anamuuliza, hivi tumeacha hivi vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Akaanza kutajia, utapata baba na mama, mali, ndugu zako wote, kama ni viwanja utavipata. Haleluya. Ni Biblia inasema Mungu hakukosea. Kama ni viwanja utafanya nini? Utavipata. Nyumba utavipata. Lakini pia na udhia. Haleluya. Kuna tumateso teso fulani hivi utapata kwa ajili ya Kristo Yesu. Haleluya. Usipende raha tu. Lazima utengenezwe, ndio haya majaribu atakuja, atakutengeneza, atakushape, atafanya nini? Ukutane na Mungu vizuri. Haleluya. Na udhia. Lakini vingine vyote mtazidishiwa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anawaita afu anawaambia jukumu nitakalowapa ni kuhakikisha kwamba na nyinyi mnakuwa mnazaa kama mimi ninavyo. Mimi si nimewavua. Sasa na nyinyi nawatoa kwenye uvuaji wa samaki, nataka mvue watu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anazaa wanafunzi. Haleluya. Na kama Yesu anazaa wanafunzi kwenye Mathayo 28 mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Nani anaambiwa? Aliyezaliwa na Yesu. Nani amezaliwa na Yesu? Ni wewe. Wewe ni kazi ya msalaba wa nani? Wa Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama wewe ni kazi ya msalaba wa Kristo Yesu pale, unapaswa kuzaa nini? Matunda. Haleluya. Sema nitazaa matunda. Nitazaa matunda. Nitaona faida ya matunda. Haleluya. Sisi ni kazi ya msalaba. Na unaweza ukajiuliza, mimi ile kipindi Yesu anatembea nao walikuwa bado hawajawa wanafunzi. Ule wanafunzi ulianza pale baada ya Pentecost. Haleluya. Baada ya nini? Pentecost. Ndio wanafunzi unaanza kuwa wanafunzi ndani yao. Pale ndio wanakamilika kuwa nani? Wanafunzi. Hauwezi kuwa mwanafunzi bila kuwa na maagizo tosherevu ndani yako. Haleluya. Ili uwe mwanafunzi kuna vigezo. Kuna vigezo vya kuwa mwanafunzi na kuna sifa za kuwa mwanafunzi. Shika nimeeleweka. Kuna sifa za kuwa nani? Mwanafunzi anaongozwa. Haleluya. Mwanafunzi ana nini? Yesu, simama. Simama. Huyu ndio mwanafunzi, si ndio? Nifuate. Huyo si ananifuata? Anamfuata nani? Anamfuata mwalimu wake, si ndio? Popote ninapoenda yupo. Haleluya. Yesu popote alipokuwa anaenda alikuwa anaenda na nani? Wanafunzi wake. Haleluya. Inafika sehemu kwenye sura ya 10, sura ya 10. Hebu fungua sura ya 10 uone hapo mstari wa kwanza. Anaanza kuachilia mamlaka ndani yao. Kwa sababu gani? Wamemfuata sasa, imefika kipindi anaamua kuachilia test ndani yao waende wakaifanyie kazi. Anasemaje?
Akawaambia wanafunzi wake 12.
12.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawapa amri juu ya pepo Wamezoea kuona kila siku Yesu anakutana na watu, anatoa pepo.
wachafu.
Kwa jina la Yesu chomoka, chomoka, chomoka. Na wanaona, wako naye wanaona kila siku, wanatembea naye wanaona. Lakini sura ya 10 imefika, Yesu anawaambia kwamba akawapa amri juu ya nini? Pepo wachafu. Na Yesu alikuwa anakemea juu ya nini? Pepo wachafu. Haleluya. Disciple. Tunaongea wanafunzi hapa. Tunaangalia nini? Wanafunzi waliozaliwa. Haleluya. Nimekwambia mwanafunzi sifa yake ya kwanza lazima aongozwe. Yuko umeandika hiyo. Sio kama imekupita, lazima afanye nini? Aongozwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba akaweka amri ndani yao, mamlaka. Kwa maana nyingine alichokifanya Yesu, nisikilize sasa. Nisikilize. Alichokifanya Yesu, alihamisha uwezo ulioko ndani yake akaweka ndani ya wanafunzi wake. Lile kusema kwamba akawapa mamlaka, kipindi anaongea nao anawapa instruction, ni uwezo ulikuwa unahama kutoka ndani ya Yesu Na kuingia ndani ya wanafunzi. Haleluya. Haleluya. Lakini kabla hajaachilia huo uwezo, walikuwa wakienda mtaani, walikuwa hawafanyi kitu chochote. Hawana uwezo wa kufanya jambo lolote. Ndio maana yule mwanamke anasema niliwaletea mtoto wangu anameangushwa na pepo sijui na nini na nini. Hawakuweza kumponya. Akasema nyie watu wa imani haba, nitakaa na nyie mpaka lini? Kwa sababu gani? Uwezo ulikuwa hujakamilika ndani. Maongozi yalikuwa hajakamilika ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa sifa ya kwanza, kubali kuongozwa kama mwanafunzi. Na unapopewa instruction zishike. Kwenye sura ya 11 anagawa instruction, anasema nendeni. Mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa kwanza unasemaje?
Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake
Akisha kwisha kuagiza wanafunzi wake, kumbe kuna maagizo aliachilia ndani yao wayafanye.
12,
Wakienda kinyume na maagizo hawawezi kuona matokeo. Mwanafunzi anayefanya vizuri ni yule ambaye anafuata nini? Maelekezo na maagizo. Darasani anafuatilia. Mwalimu anamwambia A plus A ni AB. Wewe ukijifanya A plus A ni A, umekosa. Akawapa maagizo wayafanyie kazi. Mwanafunzi bora, sema mwanafunzi bora. Sema mwanafunzi bora ni yule anayefanyia kazi maagizo.
Mwanafunzi bora yule anayefanyia kazi maagizo.
Haleluya. Na mwanafunzi bora ni yule anayeongozwa. Sasa kubali kuongozwa ndani yako ili kufanyika kwa mwanafunzi. Kristo Yesu anatengeneza wanafunzi, lakini hamaanishi kwamba hawa wanafunzi ndio hao tu basi peke yake. Haleluya. Haleluya kanisa. Haimaanishi wabaki hao hao 12 waliokuwa wametajwa mahali hapo kwenye sura ya 11. Haikumaanisha wabaki hao hao 12. Kristo alimeans hao 12 wazae maelfu. Kristo alimaanisha hao 12 wazae nini? Yaani kila mwanafunzi awe na maelfu nyuma yake ya wanafunzi. Haleluya. Na kila maelfu yawe na maelfu nyuma yao. Haleluya. Ndio maana anasema alikuja kuachilia, aliachilia roho ya upatanisho ndani yetu. Hali ya upatanisho ni hali ya kutengeneza wanafunzi. Hey, kanisa. Wote wanaongozwa na roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Hauwezi ukawa mwanafunzi kama huongozwi na roho wa nani? Ndio maana nikakwambia wanafunzi wao ulikamilishwa siku ya Pentekoste. Kaeni hapa, mtapokea nguvu akishawajilia nani? Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu Samaria, Judea, Judea ndio Yuda, mpaka huko, mpaka mwisho wa dunia. Kwa ili wawe mashahidi. Matendo ya Mitume 1:4.
Sura ya kwanza mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Sasa hata alipokuwa amekutana nao, si ndio? Nani amekutana nao? Yesu. Anaambia msitoke wapi? Mpaka, endelea kusoma.
bali waingoje ahadi ya Baba,
Waongoje ahadi nini na nini? Ili wakamilishwe lazima ahadi ije. Haleluya. Hawakuweza kukamilika bila ahadi. Haleluya. Anaendelea anasemaje?
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
Ambazo mlisikia habari zake.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Bali ninyi mtabatizwa kwa nani? Baada ya siku hizi. Kwa lazima Roho Mtakatifu awabatize ndani yenu, kuwakamilisha kuwa wanafunzi, yani kuwa qualified kwamba nyinyi ni wanafunzi ili muweze kufanya kazi. Haleluya. Kwa huwezi ukafanya wanafunzi, yani huwezi kwenda kuokoa bila Roho wa Bwana ndani yako. Biblia inasema muombeni Bwana wa nani? Wa mavuno. Haleluya. Muombeni Bwana wa nani? Huyo Bwana anayetamkwa hapa. Biblia inasema, sikia Biblia inasema basi Bwana ndiye Roho. Haleluya. So muombeni Bwana wa mavuno ambaye ni Roho Mtakatifu ndani yenu. Muwe naye ili aweze kuwasaidia kuvuna, ili kuweza kuwasaidia kutengeneza wanafunzi wengine. Hakuna mwanafunzi anatengeneza mwanafunzi kama hana Roho wa Mungu ndani yake. Biblia inasema mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Atajitahidi atakuwa sawa kama mwalimu wake. Kwa habari ya ufahamu, kwa habari ya knowledge, kwa habari ya kutengeneza wanafunzi. Haleluya. Kwa ili uzae lazima ukubali kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Biblia inasema chembe ya ngano ikianguka katika ardhi, ikibaki katika hali hiyo hiyo, haitaweza kuzaa. Biblia inasema chembe ya ngano ikianguka, yani imeanguka hapa, isipokufa itakaa hali hiyo hiyo. Lakini chembe ya ngano ikianguka chini, ikifa, itazaa sana. Itazaa. Sasa ili uzae sana, lazima ukubali kuua utawala wako, afu utawala wa Roho wa Mungu ukae ndani yako. Sijui kama nimeongea. Sijui kama nimeongea. Ili ufanyike kuwa mwanafunzi bora, lazima ukubali utawala wako Ufe ndani yako, afu utawala wa Roho wa Mungu ukae. Kwa maana nyingine, sifa nyingine ya kuwa mwanafunzi ni kukubali kwamba kupoteza utawala wako. Hakuna mwanafunzi anaingia darasani, mwalimu anamwambia 1 jumlisha 1 ni 2, yeye asema 1 jumlisha 1 ni 11. Afu akawa mwanafunzi bora. Lazima kiburi chako kifanye nini? Kishuke kwa Mungu. Haleluya. Lazima ufahamu wako ushushe kwa nani? Unataka kuwa bora, jishushe kwa Mungu. Ndio wanafunzi bora. Umeongea? Wote wanaongozwa na Roho wa nani? Sasa Roho wa Mungu hawezi kuongoza kama hujampa nafasi. Roho wa Mungu anakuongoza pale wewe tu unapoamua kumpa nafasi ndani ya maisha. Unapompa nafasi Roho wa Mungu ndani ya maisha yako, Roho wa Mungu ana kazi ya kuchukua nafasi ya kwanza kukuongoza. Roho wa Mungu anafanyika kuwa ni macho yako. Haleluya. Roho wa Mungu anakuwa masikio. Roho wa Mungu anakuwa kunusa. Roho wa Mungu anakuwa ni kila kitu chako anapoanza kukuongoza. Sijui kama nimeongea. Naongea kwa habari ya wanafunzi. Yesu alizaa kwa kutengeneza wanafunzi. Na kama Yesu alizaa kwa kutengeneza wanafunzi, sisi ni wakina nani tusizae? Lolote Kristo alilolifanya hapa alilenga na sisi tulifanya nini? Tuliishi na tulifanye. Haleluya. Kama alizaa wanafunzi, inapaswa na sisi kufanya nini? Luka 14 mstari wa 35 inasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote, asiyefanya nini? Asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kuwa mwanafunzi ni ukubali kuacha vyote ulivyo, kwamba wewe unajua una fedha zako, una mali zako, sijui una nini nini vyako. Kubali kuacha vyote kufanyika kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kuna vitu inabidi uamue kuvipoteza ili ufanyike kuwa mwanafunzi. Ndio maana Paulo anasema kwamba ninahesabu mambo yote kuwa mavi, yale ambayo nilikuwa naona kuwa ni ya faida kwangu sio ya faida tena. Haleluya. Ili tu ni kwa faida ya kumpata nani? Kristo Yesu. Yaani akubali kuwa chini ya mafuta ya Yesu Kristo, akubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, akubali kutembea na Yesu ndani ya maisha yake. Ndio maana nafika sehemu nasema sio mimi naishi tena, bali Kristo nani? Kwa sababu ameacha vyote. Kiburi ameacha, ujuaji ameacha. Haleluya. Kuna tabia amefanya nini? Ili tu ampate Kristo Yesu. Hali ya wanafunzi ni hali ya kupoteza. Kubali kupoteza vyote ambavyo unaviona ni vya thamani katika hali ya mwili. Haleluya. Katika hali ya nini? Sio kwamba usiwe na fedha. Usizuie kwa tafsiri mbaya. Sio kwamba usiwe na fedha. Tunaongea vitu ambavyo vinakuzuia wewe kumjua nani? Kristo. Wewe unavijua ni kitu gani ambacho kinakuzuia kumjua Mungu? Unatakiwa ukiache. Kama ni tabia, amua kuachana nayo uwe mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Yesu anaambia nifuateni mimi, acheni. Watu wanaacha mitume, ni yetu, nikute una baba yako nikwambie eti achana na baba yako nifuate mimi. Alafu wewe unaachana na baba yako kazi unayoifanya alafu unanifuata mimi. Mchezo. Ndio maana jamani Petro unajua nilikuwa nichunguze, nikafikiria nikasema huyu mtu ametoka kwa baba zetu tunavua kule tunapata hela. Nyumbani kwetu tunakula. Alafu leo hii tunatembea naye mtaani. Yaani mitaa ya Yerusalemu yote tunaimaliza kwa kutembea naye. Huyu mtu, wewe hebu sikiliza, usitaki tuwe maisha. Wewe sawa sawa ni mwana wa Mungu. Lakini tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Moja pia sifa ya nani? Ni mwanafunzi kuuliza. Haleluya. Moja sifa ya mwanafunzi pia nini? Kuuliza, kutaka kujua.